90%
Yaani asilimia 90
of the problems we are having today
changamoto ambazo tuko nazo leo
is because of the enemies we are facing today.
sababu ya maadui ambao tunakumbana na wao.
Enemies we are facing today.
Adui ambao tunakumbana na wao.
The moment you get a job,
Unapopata kazi,
there's an enemy to rise against you
adui ambao anainuka kinyume yako
so that you may lose the job.
ili upoteze kazi hiyo.
The moment you begin business, that's when you see enemies now rising in business.
Anza biashara tu, unaona adui wanainuka katika biashara.
The moment you are promoted,
Na unapokuwa tu umeinuliwa katika cheo fulani hivi,
the level you go,
yaani kile kiwango unachoenda cha juu,
you meet enemies at that level.
unakutana na maadui katika kiwango hicho.
So every level has enemies.
Na kila kiwango kina adui.
Unless you know how to deal with enemies,
Ama utajua jinsi ya kukumbana na maadui hawa,
you will not make it.
Hautafaulu.
You will not break through.
Hautakuwa mtu mwenye kupata ushindi.
They use spiritual and physical means
Natumia zile njia za kiroho na zile za kiasili
to bring you down.
kukushusha chini.
But God has a purpose for you.
Lakini Mungu ana kusudi kwako wewe.
God has a purpose for you.
Mungu ana kusudi lako wewe.
All things are possible for him who believes.
Vyote vinawezekana kwa wote wanaoamini.
Can I hear somebody say amen?
Amen.